Uhali gani mfuatiliaji wa vipindi vyetu? Hii ni Super 12 ya Dino Television, kipindi ambacho kinakupa fursa ya kufahamu mengi ya kimichezo ndani na nje ya nchi. Wakati huu tunamfahamu vyema mwamba kabisa, yaani mtaalamu wa soka duniani kwa sasa kutoka katika klabu ya huko Ulaya, ambaye licha ya umri wake kuwa mdogo amevunja na kushikilia rekodi kadhaa ambazo zilivunjwa na magwiji wa kandanda ambao baadhi yao bado wapo kwenye tasnia, lakini wengi wao wameshatundika daruga. Fundi huyo ni master wa magoli, sio kitu cha kumshangaa kwenye mchezo mmoja akiondoka na hat-trick mbili. Mwamba huyo sio mwingine, ni yeye Erling Haaland wa Manchester City inayoshiriki ligi kuu ya Uingereza maarufu kama English Premier League. Tutaanza kutazama maisha yake ya nyuma mpaka kufikia hapa alipo sasa, japo kwa ufupi tu, ili baadaye tupate nafasi tena ya kujua ufanani na utofauti wake na wachezaji wengine kitakwimu. Usisahau kulike, kucomment, kushare pamoja na kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Tunapatikana katika mitandao yote ya kijamii kwa jina la Dino Television. Karibu sasa tuanze na kumaliza kwa pamoja. Erling Braut Haaland. Huyu mwamba alizaliwa tarehe 21 Julai ya mwaka 2000. Ni mwanasoka wa kulipwa kutoka Norway ambaye anacheza kama mshambuliaji katika klabu ya Manchester City ya ligi kuu ya Uingereza na timu ya taifa ya Norway. Anachukuliwa kuwa mmoja ya wachezaji bora zaidi duniani. Anajulikana kwa kasi yake, nguvu na uwezo wa kutumia nafasi na kumaliza ndani ya boksi. Wahenga walisema maji hufuata mkondo. Ndivyo ilivyo pia katika kipaji cha Erling Haaland. Kimetokana na uwezo aliokuwa nao baba yake. Kwa lugha fasaha ni kwamba Erling Haaland amerithi kutoka kwa baba yake. Baba yake alikuwa akiitwa Alf Inge Haaland. Ifahamike kuwa Alf Inge Haaland aliwahi kutumika katika klabu ya Bryne katika kipindi cha miaka 7 na baadaye alihamia Uingereza ambako huko alipata nafasi ya kucheza katika safu ya ulinzi au kiungo ndani ya timu ya Nottingham Forest, Leeds na Manchester City. Miaka mitatu tu baada ya Erling Haaland kuzaliwa, Alf alilazimika kustaafu soka akiwa na umri wa miaka 30 tu kutokana na matatizo yake ya majeraha. Hivyo Alf aliamua kurudi nyumbani Norway na familia yake. Baadaye alimuhimiza sana mtoto wake kucheza mchezo alioupenda na Erling akafuata nyayo za baba yake. Alijiunga na shule ya vijana ya Bryne. Historia yake ya soka inaeleza kuwa kupitia mfumo wa kuzalisha vijana, Haaland alicheza katika kiwango cha juu kama mchezaji wa akiba wa Bryne na timu za wakubwa. Kisha akahamia Molde mnamo 2017, pia akicheza timu yao ya akiba ambayo alikaa nayo misimu miwili. Haaland alisaini na timu ya Australia ya Red Bull Salzburg mnamo Januari 2019, akishinda mataji mawili ya ligi na kombe moja la Australia. Mnamo Desemba 2019 alihamia katika klabu ya Ujerumani ya Bundesliga ya Borussia Dortmund ambapo alishinda DFB Pokal mnamo 2020 hadi 2021, na katika majira ya joto ya mwaka 2022 alihamia Manchester City kwa ada ya euro milioni 60 ambapo ndipo alipo mpaka sasa. Haaland ameshinda tuzo kadhaa binafsi na kuvunja rekodi mbalimbali wakati wa kazi yake. Katika msimu wa mwaka 2019 hadi 2020 akiwa na Salzburg, alikuwa kijana wa kwanza kufunga mabao mengi katika mechi 5 mfululizo za UEFA Champions League. Alikuwa mfungaji bora wa ligi ya mabingwa kwa msimu wa mwaka 2020 hadi 2021. Mnamo mwaka 2020, Haaland alishinda tuzo ya Golden Boy. Wakati 2021 alitawazwa kuwa mchezaji bora wa msimu wa Bundesliga Na alijumlishwa katika FIFA Pro World 11 mnamo mwaka 2021 na 2022 akiwa na Manchester City. Pia amevunja rekodi ya ligi kuu pamoja na mabao mengi yaliyofungwa katika msimu mmoja. Pia ni mchezaji mwepesi zaidi mwenye uwezo wa kufunga hat-trick 2 hadi 3 na ni mchezaji wa kwanza katika historia ya ligi kufunga hat-trick katika mechi 3 mfululizo. Haaland ameiwakilisha Norway katika viwango mbalimbali vya michuano ya vijana. Kwenye kombe la dunia la FIFA la Under 20 la mwaka 2019 alishinda kiatu cha dhahabu katika mashindano hayo baada ya kufunga rekodi ya mabao 9 katika mechi moja, na alicheza mechi yake ya kwanza ya kimataifa mnamo Septemba mwaka 2019. Kwa sasa Haaland ndiye anayeshikilia rekodi ya kufunga mabao mengi zaidi kwa mchezaji katika msimu mmoja wa ligi kuu ya England akiwa na mabao 36 mbele ya Alan Shearer mwaka 1994 hadi 95 na Andrew Cole wa mwaka 1993 mpaka 94 waliofikisha magoli 34 na Mohamed Salah mwaka 2017 hadi 18 aliyefikisha magoli 32. Hizi ni takwimu za mwamba Erling Haaland kwa msimu huu. Ana umri wa miaka 22. Amecheza mechi 50, dakika 3918, amefunga mabao 53, ameasisti mara 8, ana asilimia 40 za kufunga goli na asilimia 25 za kutoa pasi ya goli. Ana kadi 5 za njano, hana kadi nyekundu kabisa. Ama kweli kwa hakika Haaland ni mwamba, uwezo wake ni bora, hauna mbambamba. Kufunga magoli kwake imekuwa kasumba. Huyu ni mchezaji mpira, sio mcheza rumba. Kila la heri mtaalamu, una muda mwingi wa kutupa vitu adhimu. Kaza buti kaka, umri wako ni kitu muhimu. Rithi yote kwa baba, ila sio janga la majeraha, na kikubwa zidi kumheshimu. Ongeza juhudi kazini, usisahau pia kudumisha nidhamu. Ndugu mtazamaji, huu ndio mwisho wa makala yetu kumuhusu Erling Haaland. Nakushukuru sana kwa muda wako. Tukutane wakati mwingine, lakini endelea kufuatilia makala zetu zingine na ufurahie. Imeandaliwa na Emmanuel Deogratius na kusoma kwenu na Dennis Dinomen.